Mzee Mkapa, tunakupongeza baba, wewe na familia yako. Tutaendelea kukuombea. Umefanya mambo mengi katika taifa hili. Taifa umelitendea mengi. Una heshima kubwa katika taifa hili. Kamwe taifa hili halitakusahau kwa matendo mema uliyoyafanya kwa ajili ya Watanzania. Kaendelee kumtegemea Mungu katika maisha yako. Sisi tunakuombea na wewe ukaendelee kutuombea na kuendelea kutupa busara zako kwa ajili ya maisha ya kweli ambayo yana imani kubwa ya kumtegemea Kristo mkombozi wetu aliyetufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hongera Baba Mkapa kwa miaka 80. Hongera sana na Mungu akutunze na akusimamie katika maisha na miaka mingine iliyobaki. Na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Lakini nawashukuru Watanzania kwa sababu ya nafasi zote za uongozi nilizokabidhiwa kutoka wakati wa baba wa taifa mpaka wa Mzee Mwinyi mpaka nikawa rais. Wakati wote tumefanya kazi vizuri, wamenielewa, wamenihimiza, wamenishauri, na ndio maana nchi yetu ikaendelea kuwa stable na amani namna hii. Siku hizi nasafiri sana, nafikiri sasa nitapunguza kidogo. Nasafiri sana nje, lakini katika bara la Afrika wengi wanauliza kuna nini huko Tanzania? Na marais watatu wastaafu na yupo ambaye yuko in office. Hatusikii magomvi, hatusikii shida zozote, tunasikia amani tu. Nyinyi ni watu wa namna gani? Mimi huwaambia hivyo hivyo kama anavyosema Rais Magufuli kwamba tuna dini kadhaa katika nchi yetu, lakini wote ni wacha Mungu na tunatafsiri upendo wake Mungu wa kutuleta katika dunia hii kwa kupendana na kushirikiana kama kielelezo cha shukrani zetu kwa Mungu. Ndio maana tunakaa kwa amani.